Tamaduni zetu. Karibu Daberina.
Asante.
Ngoja nikuchukulie kiti.
Haya.
Karibu. Karibu sana Daberina.
Asante Wendy. Yaani kiukweli nilikukumbuka.
Mimi pia.
Nilivyosikia umekuja tu nimeshindwa hata kuvumilia. Nimesema leo ngoja nikamuone yule mtoto jamani.
Kwanza nilitaka nije huko kwako.
Kwa hiyo nimekufupishia safari sio?
Naweza kusema pia afadhali umekuja tukaongea vizuri. Nitakuwa na uhuru wa kuongea zaidi nikiwa nyumbani.
Hai, niambie.
Hivi Daberina, Luta ameoa?
Hapana hajaoa. Kwa nini umeuliza hivyo?
Hapana, samahani lakini kama nitakuwa nakosea, ila Daberina kiukweli mimi nampenda sana Luta. Mimi najua unanielewa vizuri kama mdogo wako. Nimezingatia sheria zote za hii himaya Tete. Sidhani kama kuna sehemu niishe kukosea. Natamani Luta anioe, lakini yaani kila nikikutana na Luta nikijaribu kumuonesha hisia zangu, anaonekana kabisa ana hisia na mimi. Lakini kiukweli ni mtu ambaye ninamuelewa. Yaani tangu utotoni tunacheza pamoja, tunakuwa pamoja. Kiukweli alikuwa amenivutia tangu kipindi hicho. Ila sasa hivi tushakuwa watu wazima Daberina. Tuweza tukaongea vitu vya kiutu uzima, lakini Luta hamna kitu ananielewa. Sijui unaweza kunisaidia kumuelekeza Daberina?
Sawa, nitaenda kumwambia.
Nakuomba.
Atakaponijibu nitakufahamisha.
Nakutegemea Daberina.
Ayo, usijali.
Tuendelee na mambo mengine.
Mimi naona nikuache.
Mbona sasa ni mapema hivyo?
Yaani nimetoka nyumbani, nilisema nije nikuone kwanza, nikimaliza hapo niende shamba.
Sawa, nimefurahi kukuona. Nikusindikize shamba.
Usijali, pumzika tu.
Aya, asante.
Aya, utanisalimia mjomba.
Aya.
Ima yetu man.
Tamaduni zetu.
We Doli, nimeshakwambia uachane na yule mpumbavu. Hivi kwa nini unielewi? Eh?
Mama, hasa kama pale mtoto wa watu amepita tu ameniita amenisalimia, unaanza kuongea utafikiri umenikuta naye wapi?
Eti mama, mbona unamchukia tu mtoto wa watu? Yaani sijapata kuona mtoto usioelewa kama wewe. Mary, hebu mshauri kwanza urafiki yako. Maana naona hata kachanganyikiwa na nini sijui.
Lakini Doli, ungemsikiliza tu mama.
Wana hayakuhusu. Fuata kilichokuleta. Siku nyingine hutofika hapa.
Anakushauri ukweli.
Kweli gani mama?
We bwana, niache mimi niendelee na kazi yangu. Maana kama kuambiwa, ushaambiwa na kuelewa uelewi.
Kitomondo, kitomondo, kitomondo. Kitomondo, kitomondo, kitomondo.
Himaya yetu.
Tamaduni zetu. Ukusaidia nini?
Nilikuwa na shida kuongea na mtabibu. Kwa hiyo naomba uniitie. Himaya yetu,
Tamaduni zetu.
Mtabibu mkuu wa himaya ya Tete, chifu ameleta taarifa zaidi ya mara mbili, lakini mpaka sasa hivi hujampa jibu lolote. Chifu anafedheheka, ananyanyasika na madhao yake kwa kuathirika. Lakini wewe kama mtabibu wa hii himaya mpaka sasa hivi hujatoa majibu yoyote, au hili tatizo linatatuliwa vipi? Mtabibu, unataka chifu wetu adhalilike? Eh?
Doko, mjumbe wa chifu Mwamlima wa himaya ya Tete, alikuja hapa kijana wa chifu na akanipa taarifa kama unayoniletea wewe, na nikamwahidi safari hii atapata mazao mara mbili ya yale ambayo waga anayapata. Maana yake ni kwamba baada ya kutoa 10% ya mazao ya kila mwanaimaya, sasa atapata 20% ya kila mwanaimaya. Na nikasema nitalifanyia kazi baada ya mavuno ya msimu huu kwenye hii himaya yetu ya Tete.
Himaya yetu,
Tamaduni zetu. Karibu mzee mwenzangu.
Asante kungwi. Sasa kilichonileta leo kungwi ni kijambo moja. Yule mwali wetu Dori kesho tunamuingiza ndani. Inabidi tujumuike wote kungwi. Si unajua kuna matambiko, kuna kumwaga maji, kuna kumwaga mtama, lazima kungwi iwepo.
Haina shida. Tulishakubaliana hilo jambo. Kwa hiyo kila kitu kitaenda sawa. Nyie muingizeni, mkishamuingiza na mimi nitakuwepo pale, tumtambikie, tumuingize vizuri, tumfanyie yale mambo ya ndani, kila kitu, tumpambe mwali wetu, tumsugue na mapumba, kila kitu. Akitoka siku hiyo ang'ae. Lakini ile siku ikifika mimi nitaendelea na kazi yangu kama kawaida. Au kuna shida?
Kungwi, kama kuna kitu kinaweza kikafanya kiwafarakanishe kati ya Ruta na Dori. Nishaenda kwa mtabibu, lakini mtabibu naona hili jambo limemshindwa.
Swala hilo halina shida. Nina mtu wangu kijiji cha jirani. Yaani huyo ni fundi wa mafundi. Kama huyu kashindwa mimi nitakupeleka.
Mtabibu, naomba unisikilize kwa umakini. Nikiangalia upande wa kulia na nikitazama upande wa kushoto, mazao yako yamenawiri vizuri sana. Hivyo basi, hata chifu wetu mtukufu wa hii himaya ya Tete anastahiki apate mazao kama hivi alivyonawiri kwako wewe. Angalizo, tekeleza alichokwambia chifu, usije ukaathiriwa, kwa sababu unafahamu fika ukienda tofauti na chifu anavyotaka atateua mtabibu mwingine.
Doko, najua fika kabisa kwamba wewe ni mjumbe wa chifu, na ninaomba nikuahidi, fikisha taarifa hizi kwa chifu. Mtabibu anatoa ahadi ya kwamba mavuno ya safari hii chifu atapata mavuno mengi na asiweze kuchukua hii nafasi, kwa sababu bado hii nafasi tunahitaji mimi na kijana wangu kuhakikisha kwamba tunailinda hii himaya ya Tete.
Mtabibu wa himaya ya Tete, angalia, unajua chifu wa himaya ya Tete akukata asilimia yoyote katika mazao yako. Hivyo kuwa makini, usimkele ili akaanza kukukata asilimia.
Doko, mimi naamini kabisa tukiendelea kuongea tutaongea mengi afu tutaharibu. Naomba ukampe taarifa chifu Mwamlima, safari hii atapata mazao ya kutosha Na mazao yatakuwa mengi sana kwenye ghala lake. Naomba uende doko.
Sawa. Mimi naondoka. Hakikisha hii siku ya leo isipotee. Umekuja kutoa taarifa kwa chifu.
Lakini mkuu, hii mbona kama ishakuwa tatizo?
Hiki kitumbua kimeshaingia mchanga. Huyu aliyekuja saizi ni mjumbe kutoka kwa Chifu Mwamlima. Unaogopa, unajishaua, kisha kupwita. Na hapa utakunya. Huyu mjumbe lazima tulifanyie kazi hili.
Sawa kungwi, nitashukuru. Manake shughuli yangu nataka iwe bonge la shughuli. Si unajua himaya yetu ya Tete, jinsi mwanangu anavyoolewa na mtoto wa chifu. Nataka niwe juu juu siku hiyo. Kungwi, ukinifurahisha kwenye hilo jambo, hata asilimia ya Tete nitakugea.
Si usijali udugu wangu, mambo yameshaisha, ngoja na mimi niende kwenye shughuli zangu.
Mimi nakwenda.
Wakuu, nimefika mahali hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba lile jambo linaenda kufanyika kama tulivyokuwa tumepanga. Wakuu, ni mara ngapi nimekuwa nikifanya hili jambo la Mwakinego lakini halifanikiwi. Leo wakuu, nimewaletea kafara hii au sadaka hii. Wakuu, nadhalilika kwenye himaya ya Tete. Na mnafahamu kabisa kwamba himaya nzima wananiamini mimi kama mtabibu wa himaya. Lakini kwa hili wakuu, mlisema kwa vyovyote vile mtakuwa na mimi pamoja. Nimejaribu kufanya kadri niwezavyo wakuu, lakini hili kwa nini wakuu mmekuwa mlifanikishi? Kwa nini wakuu mmekuwa mnaona kama hili jambo ni gumu sana kwenu, wakati mimi naamini kabisa wakuu hamna kinachowashinda? Basi leo wakuu, naomba muivue aibu yangu. Naomba Mwakinego hapate anachohitaji kwa sadaka hii ambayo nimewaletea leo wakuu. Naamini hakuna kitakachoharibika. Naamini wakuu, kwa haya machache mmenielewa. Tunaenda kutoa sadaka hii kwa ajili ya kukamilisha kwamba Mwakinego anampata mwanamke anayempenda kwenye himaya ya Tete. Wakuu, hili ni moja kati ya majukumu yangu wakuu. Na haya ni majukumu ambayo mlisema kabisa mwana himaya wa Tete akija ana maombi yoyote kwa mtabibu, basi mimi niyakamilishe. Wakuu, kwa nini hili wakuu? Naomba likakamilike. Cheketu cheketu mahepe, cheketu cheketu. Cheketu cheketu mahepe, cheketu cheketu. Piga magoti. Cheketu cheketu mahepe, cheketu cheketu. Ninaenda kutoa zawadi kwa ajili yenu nyie wakuu wangu mnaonipa nguvu ya kulinda himaya yetu ya Tete. Naomba nikawakabidhi zawadi na ninaomba mlikamilishe jambo lake mapema iwezekanavyo. Ikiwezekana hata leo leo aondoke hapa akiwa kila kitu kinaenda sawa. Cheketu cheketu mahepe, cheketu cheketu. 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 Mwakinego, hapa sasa leo tulipofika ndio mwisho wa matatizo yako. Tunaenda kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Kado, kamata hii. Cheketu cheketu mahepe, cheketu cheketu. Cheketu cheketu mahepe, cheketu cheketu. Cheketu cheketu mahepe, cheketu cheketu.
Sasa basi, kwa kafara hii tunaenda kutoa, unaenda kumpata sasa wewe mwanamke unayemhitaji na unaenda kufurahia maisha yako. Cheketu cheketu mahepe, cheketu cheketu. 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 Cheketu mahepe, cheketu cheketu. Cheketu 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 cheketu mahepe, cheketu cheketu. Sasa unaenda kumpata mwanamke ambaye unamhitaji.
Imaa yetu man.
Tamaduni zetu. Ruta, ukome kuja kwenye kaya yetu kumfuatilia binti yangu Dori. Kwanza, sihitaji binti yangu uwe naye sambamba na wewe, kwa sababu katika familia yenu hamna hata mwaka nyinyi mlokaa mkajisikia na neema. Kwanza nyinyi ni maskini, hamna mashamba, hamna mifugo. Leo unakuja hapa utatusaidia nini sisi wewe? Binti yetu sisi anataka kuolewa na mtoto wa chifu, tutapata mashamba, tutapata mifugo, wewe utatoa nini?
Nisikilize man. Mimi na Doli tunafatana sana man. Tunapendana sana. Doli ananipenda sana. Mapenzi hayaingiliwi man. Ndio maana uliolewa ukaishi na mumeo, hakuna mtu aliyekuingilia. Tuachie mimi na Doli tuishi Mungu alivyopanga man. Mapenzi ya wawili man, sio ya ukoo wala ya familia man.
Kuolewa kwangu mimi wewe hakukuhusu. Tunachokiongelea hapa, ole wako uje kwenye kaya yetu kumfuatilia binti yangu, na kesho tunamweka ndani na kumcheza unyago. Sasa kama Dori umezaliwa naye wewe utaishi naye, lakini kama kazaliwa na kakangu mimi, Dori wewe uishi naye. Hawezi kuishi na mwanamume maskini.
Anayejua Mungu man.
Mimi ndo mtabibu Baisa wa himaya ya Tete. Hakuna kinachoshindikana. Hali ya kuwa kila kitu kitaenda sawa sasa. Wakuu wameshanielewa na wakuu wameshanisikiliza. Hakuna kitakachoharibika. Mwanamke unayemtaka sasa hivi ni mali yako. Cheketu cheketu mahepe, cheketu cheketu. Lamba hii. Usiogope, hakuna kitakachoharibika sasa. Nimeamua kulivalia njuga jambo lako na nimeamua sasa kulifanyia kazi kwa ukubwa zaidi, na ndio maana nimekuleta huku kwa wakuu ili kila kitu kiende sawa. Sasa Mwakinego, kila kitu kinaenda sawa na unaenda kumpata mwanamke ambaye unamhitaji. Cheketu cheketu mahepe, cheketu cheketu. Cheketu cheketu mahepe, cheketu cheketu. Cheketu cheketu mahepe, cheketu cheketu. Nakupa dawa hii Mwakinego. Unaenda kulipua pale kwenye chungu. Sasa ukilipua hii dawa pale kwenye chungu, mwanamke anakuwa wa kwako. Na utakapokuwa unaweka hii dawa pale, utasema neno moja tu kwamba naomba uwe wangu. Cheketu cheketu mahepe, cheketu cheketu. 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 Weka hapo. Weka kwenye hicho chungu. Usiogope. Rushia hapo. Weka kwenye chungu hapo. Cheketu cheketu mahepe, cheketu cheketu. Cheketu cheketu mahepe, cheketu cheketu. Sasa Mwakinego, Hapo umekamilisha. Kila kitu kimeenda sawa. Mwanamke unayemtaka unaenda kumpata. Wakuu, tunashukuru sana kwa kulikubalia hili. Mwakinego, hapo kila kitu kimeenda sawa. Cheketu cheketu mahepe, cheketu cheketu.
Tawile.
Cheketu cheketu mahepe, cheketu cheketu.
Tawile.
Cheketu cheketu mahepe, cheketu cheketu.
Tawile.
Hivyo basi tunaweza tukaenda. Tunaweza tukaenda kwa ajili ya kuondoka, kuacha wakuu waendelee na utaratibu wao. Cheketu cheketu mahepe, cheketu cheketu.
Tawile.
Cheketu cheketu mahepe, cheketu cheketu. Cheketu cheketu mahepe, cheketu cheketu.
Tawile.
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 Cheketu cheketu mahepe, cheketu cheketu. Cheketu cheketu mahepe, cheketu cheketu.
Himaya yetu.
Tamaduni zetu. He, makubwa. Leo ninahisi kama nina mkosi. Kule nimekutana na kakako Ruta, na hapa nakutana na wewe kuwadi wa Ruta. Sasa nakupasha. Hole wenu mje kwenye familia yangu, wewe na kakaako. Nitawafanya kitendo kibaya nyinyi. Nyinyi maskini mliokuwa hamna ndugu, hamna mali, mtanijua mimi nani.
Ima yetu.
Tamaduni zetu. We vipi? Mbona unizuia njia?
Mwaki, umekula? Twende bana nyumbani, kuna mafenesi. Twende. Alafu mimi naogopa kupita peke yangu kule, kuna nzi wengi sana. Twende unisindikize. Mwaki, twende. Twende bwana. Mwaki, unanifurahisha sana mpenzi wangu. Sijui kwa nini siku zote sikuweza kukupa hii nafasi. Nimekosa mambo mazuri sana.
Hata mimi pia nafurahi sana.
Nikwambie kitu, utafurahi kuwa na mimi. Nitakupa mambo utasimulia. Naamini haujawahi kuyapata kwa msichana yoyote katika hii himaya ya Tete. Alonifunda hakukosea, na nilizingatia nilichoambiwa.
Lakini pia mimi nashukuru kwa sababu umenipa nafasi katika moyo wako. Unajua kuna wakati huwa namuomba Mungu nazidi kulibariki penzi letu, nalifanye kuwa kama jabali, jabali imara lilo katikati ya juu ya kilele cha mlima. Hata siku moja likidondoka kutoka huko, basi lisivunjike kamwe.
Najiona na bahati sana kukutana na wewe Mwaki. Nitahakikisha nalitunza kwa hali na mali.
ili penzi letu. Mwaki, fanya taratibu za ndoa ili unioe kabisa.
Kwa hilo usijali, kwa sababu unajua ndugu wangu akishafanyiwa unyago alafu anaolewa na mtoto wa chifu, kuna mali atatoa. Kwa hiyo sehemu ya ile mali mimi nitakuja nikuletee wewe. Si unajua mambo mazuri hayataki haraka.
Nachokupendea pia, una akili za kuona mbali.
Nashukuru kwa kuliona hilo katika macho yako.
Nikuulize kitu,
Ndio, niulize.
umefurahia?
Nimefurahi sana.
Na utafurahi zaidi hapo. Kweli Mwaki, nimechoka sana. Pia wasije wakatukuta wazazi.
Haya, poa. Kwa heri.
Aya, kweli. Ima yetu.
Tamaduni zetu. Kipenzi changu Lei, nimekuja leo kwenye kaya yako, na hii yote ni kwa sababu tu ulilalamika sana kwamba kwenye kaya yangu kule ni mbali, nikaona basi nije na mimi leo nikuone kipenzi changu, sijui unaendeleaje.
Kipenzi chako? Kivipi yani? Sielewi kipenzi chako.
Mimi si ndio mwanaume wako ambaye nipo kwenye hii himaya ya Tete, na nilikwambia kabisa kwamba hamna mwanaume mwingine ambaye atakugusa hali ya kuwa mimi nipo kwenye hii himaya.
Mimi ni mke wa mtu mtarajiwa.
Ndiyo, ni kweli wewe ni mke wa mtu mtarajiwa, na nilikuahidi kabisa siku ile tulivyokuwa tunaongea kwamba sio muda mrefu naenda kukuoa.
Hivi mtabibu, unajitambua kweli wewe? Unaponiangalia mimi Lei, naweza nikaolewa na mtabibu wa himaya ya Tete? Msichana mrembo kama mimi? Tabibu. Naomba unikome. Tena unikome kama ulivyotoka tumboni kwa mama yako. Unavyojitizama. Gagula wengi sana katika hii himaya ya Tete ambao wanakufaa kabisa wewe mtabibu, na sio mimi binti mdogo. Ha! Umepanda na kichaa. Naomba katafute wa hadhi yako, sio mimi Lei. Tabibu,
Umepatwa na nini Lei? Mbona nashindwa kukuelewa? Kwani kuna nini ambacho kinaendelea hapa? Wewe ni mwanamke wangu Lei, na ukae ukijua kabisa kwamba mimi ndo mwanaume wako wa hii himaya. Sasa unavyoongea hivyo nashindwa kukuelewa.
mtabibu, naona sasa tunavunjiana heshima. Na kuheshimu sana katika hii himaya ya Tete, lakini huko unakofika mbona naona kama unanichanganya. Naomba unikome tena, unikome kama ulivyokoma kwenye tumbo la mama yako. Mimi ni mke wa mtu mtarajiwa, tusipandane kichwani.
Lei, Lei,
Ha! Umepanda na kichaa. Naomba katafute wa hadhi yako, sio mimi Lei. Tabibu.
Lei, Lei, umekutwa na nini mwanamke wangu? Malkia wangu wa himaya ya Tete. Lei.